Mama mmoja anayejulikana kwa jina la Bi Mkubwa Musa, mkazi wa Welezo wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, ameamua kuwakabidhi watoto wake wawili katika mikono ya serikali kwa madai ya kuwa ameshindwa kuwalea watoto hao, na hii ni kutokana na baba wa watoto hao kushindwa kutoa huduma na kutokomea pasipojulikana. Awali mama huyo alimtelekeza mtoto mwenye umri wa miezi 6 kwa takriban siku 5 na kumwacha ndani bila taarifa yoyote, ambapo bibi wa mtoto huyo aliamua kumpeleka katika ofisi za ustawi kupata malezi.
Fanya makosa, sije kumwacha hata siku moja, na siku hiyo tu kwani nilifanya makosa. Na mama alikuja ndo akanambia, akamwambia mama kweli nimekosea, lakini ndo samehe. Ndo akanambia ndo basi mimi ndo nishampeleka. Akamwambia ndo mimi nishampeleka, nikamwambia haya, ndo dada zangu akanambia mwache basi, bora kwa kupelekwa huko kwa sababu ndo atapata matunzo mazuri. Nikamwambia haya.
Masikitiko, mama huyo amesema kulingana na hali ya maisha anayoishi hawezi kulea watoto hao, hivyo ni vyema watoto hao kulelewa na serikali licha ya kuwa na baba zao wazazi.
Mtoto mdogo anataka mahitaji makubwa, anataka kuvaa. Na pia pa kulala, na kulala pabaya pia. Sasa hana godoro wala chochote. Mazingira mle ndani hamna kitu chochote, yani hamna godoro wala chochote. Tunaweka nguo, tunatandika basi. Mimi sifichi, siwezi kumlea, mimi siwezi.
Zinjibar TV ilifunga safari hadi nyumbani anapoishi mama huyo ambaye anaishi na mama yake mzazi, na haya ndiyo yaliyobainika nyumbani hapo kutoka kwa mama mzazi wa mama watoto hao.
Kwanza mazingira yangu magumu, tafahamu, na kisha ndo na watoto kama hivi wote ndo kama shafahamu, watoto wangu ndo kama hawa wote, na maisha yangu ndo kama hivi mnionavyo nyumbani pangu, na watoto wajukuu tu na watoto 10, shafahamu, na loa mimi mwenyewe 6, shaona, na maisha yangu ndo kama hivi hapa mnionavyo. Kwa hiyo naomba msaada mnisaidie kuhusu watoto na familia yangu na mimi mwenyewe hali yangu ndo kama hii. Na mume wangu mgonjwa sasa hivi hawezi chochote, au moyo kashamuona.
Naye afisa wa ustawi wa jamii hifadhi ya mtoto Ramadhan Mohamed anasema kupitia kitengo cha hifadhi ya mtoto wamewachukua watoto hao na wapo katika mikono ya serikali kwa kupatiwa malezi bora.
Kwa kweli tumegundua familia ipo katika hali hatarishi, hususan hawa watoto. Watoto hawana matunzo. Yule bibi alikuwa na watoto 11, wote alikuwa anawasimamia yeye. Mama zao wanawaacha watoto kwa bibi na huondoka kwenda kwenye shughuli zao. Kwa maana hiyo bibi na yeye anafanya kazi ya kufua, bibi huyo huyo awashughulikie watoto, bibi huyo hakikisha watoto anawapikia wanakula. Kwa maana hiyo mzigo ulikuwa umemwelemea.
Vitendo vya kuwatelekeza watoto vimekuwa ni jambo la kawaida kufanyika hapa visiwani Zanzibar. Unadhani baadhi ya wanaume wasio na mapenzi ya huruma ndio wahusika wakuu wanaosababisha kuendelea kwa vitendo hivi? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Welezo, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozal Trading Enterprises.